Hebu kaka tulia kwanza.
Kwenu unafahamu hicho kitu? Nimekutoa kwenu, si ndio? Mimi nimegharamia kila kitu kwako. Sijakuokota jalalani, unanisikia? Huyo Rajabu angekuwa anakuhitaji, angeingia gharama.
Unajua kama ngii gharama.
Gharama.
Ukiwa bado unaendelea kutazama video hii, hapa chini kuna neno subscribe na kuomba sana gusa neno subscribe kisha alama ya kengele, tuendelee kutengeneza familia yenye nguvu na amani. Na Mwenyezi Mungu akubariki sana.
Huyo Rajabu ni nani?
Unasema?
Hujanisikia au?
Huyu amekunywa.
Amekunywa nini? Rajabu ni nani?
Mimi mwenyewe simjui.
Umjui? Wakati hapo mnajadili kabisa, anasema ni Rajabu ndo mlikuwa mna enjoy naye.
Huyu
Kwamba mimi nasafiri, mke wangu wewe unakula bata na Rajabu. Yaani mimi nakugharamia, unapendeza, uko vizuri, kumbe huku nyuma una enjoy na Rajabu.
Hapana.
Nani Rajabu? Niambie.
Huyu Rajabu ni mchumba wake rafiki yangu.
Kwa nini akwambie ndio amekupatia ujauzito?
Huyu amekunywa. Kwa akili zake kama hazipo sawa kwa sasa.
No. Huyo anaongea yuko na akili timamu kabisa. Nisikilize. Utaniambia ukweli. Sina masiala kwenye hili. Sijui unanielewa.
Dada Rajabu nani? Ongea. Rajabu nani?
Rajabu ni nani?
Sasa unatakaje?
Wewe.
Unaniuliza natakaje mimi? Yaani mimi mumeo unaniuliza natakaje?
Wewe. Dada punguza, acha jeuri wewe. Rajabu nani? Sema tu vizuri. Basi mengi.
Mtu unasafiri miezi miwili, mitatu.
Ase.
Ninakula, ninashiba. Unategemea hivyo viela unavyovituma vinaweza kumaliza haja zangu zote?
Kwa hiyo ukaona ndio uende kwa Rajabu.
Ningeenda wapi?
Haya, mimi hiyo miezi miwili mbona navumilia mpaka narudi nyumbani na kuja kumaliza haja zangu kwako na kugharamia hizo huduma. Hujui nimetoa wapi hiyo fedha? Sijui unanielewa. Nahangaika, nafanya kazi ngumu. Unajua napitia mangapi mimi kazini kwangu?
Lakini mtu upo busy, hata simu ushiki.
Ni kazi. Ufahamu kama niko kazini?
Lakini nahitaji kuwasiliana na wewe, ni mume wangu ndio. Unatakiwa uweke muda wa kuongea na mke wako.
Aisee, umenikera kwa hili. Sijalipenda. Nataka uniambie Rajabu ni nani? Sijui unanielewa. Hilo sitolimezea mate, nisikilize. Unanipenda? Unanipenda?
Sasa maswali gani hayo?
Jibu.
Dada jibu, unampenda?
Oya, nitabadilika dakika mbili, unanifahamu vizuri.
Mimi nitakubadilikia vile vile. Unanitishia nini sasa?
Wewe. Wewe, dada.
Kwani anatakaje?
Ah, we. Dada. Ah, wanaume wa nje wasikupe kiburi.
Oh, sikiliza.
Dada. Dada.
Natumia hela zangu. Nimekutoa kwenu, unafahamu hicho kitu?
Hebu kaka tulia kwanza.
Nimekutoa kwenu, si ndio? Mimi nimegharamia kila kitu kwako. Sijakuokota jalalani, unanisikia? Huyo Rajabu angekuwa anakuhitaji, angeingia gharama.
Unajua kama ngii gharama.
Gharama gani anakupatia? Anatambulika kwenu? Mimi na Rajabu nani anatambulika?
Haijalishi, hiyo haijalishi.
Mimi na Rajabu nani anatambulika kwenu?
Brother, usimpige tu brother.
Haijalishi.
Sawa?
Haijalishi. Unanijibu mimi haijalishi. Mimi mtu ambaye nimekuja kwenu nimekabidhiwa na wazazi wako.
Haijalishi.
I say hii ngoma hii.
Brother, oh, dada. Jishushe, kaa chini. Sawa?
Brother, hii kitu sio poa, unanisikia? Nataka niambie Rajabu ni nani?
Mimi nauliza.
Nijue Rajabu ni nani?
Rajabu na?
Simjui.
Naomba namba yake. Tunaomba namba yake.
We.
Tunaomba namba yake.
Kwa ajili ya nini?
Tunaomba namba ya Rajabu. Au?
Mnataka namba yake ili mfanye nini?
Dada, tumeomba namba ya Rajabu.
Hapana, stop.
Mtu anasema umjue alafu una namba yake kwenye simu na ndo mtu akupatia
Utoi?
Sina simu hii hapa, kagua kama utaikuta namba yake.
ujauzito.
Rajabu, naomba mimi. Naomba. Rajabu.
Bro, sikiliza.
Naam.
Hawa hawezi kusave jina la Rajabu.
Umemsave nani Rajabu?
Mwambie, muulize vizuri amemsave nani?
Sina namba ya Rajabu.
Ngoja. Huyu dada, ngoja tumpigie tupate hakika kwanza. Huyu dada.
Okay, sawa. Hauna namba ya Rajabu. Hiyo mimba ya kwangu au ya Rajabu?
Sina mimba.
Dada. Dada naona.
Hauna mimba? Si amekuuliza mwenzio hiyo mimba ya kwangu au ni ya Rajabu?
Ngoja.
Jibu nilipe.
Nampigia huyo dada. Unajua sometimes pia marafiki hawa. Unakuta hapa ameongea kumbe ni uongo, tupate uhakika.
No bro, yuko serious huyo mtu.
Trust me.
Nisikilize brother, yuko serious. Tumemsikiliza wote hapa.
Ndio.
Tumemsikiliza wote, kaongea, yuko serious.
Umesema anaitwa nani rafiki yako?
Oya.
Loda.
Roda.
Okay. Ngoja nipigie. Brother kaa, usijali. Usijali, weka. Loda.
Halo?
Loda.
Oh,
Habari?
safi mambo.
Poa, mimi naitwa Mr. Wolf.
Niambie.
Okay, kuna ulikuwa unaongea hapa na rafiki yako swala la ukamwambia si swala kuhusu mimba, ukamwambia kuhusu Rajabu. Rajabu ni nani huyu?
He, jamani. Wewe tena nani? Au nawe shemeji yako tena? Maana huyu naye simuelewagi.
Hamna dada, mimi sio kabisa, mimi sio. Ila tunahitaji tu mimi naitwa, jina langu la kweli naitwa Jazi.
Wewe nani?
Ila mimi nafanyaga challenge tu hizi za mtandaoni.
Mhm.
Sasa nilimpa challenge hapa bana, mwisho wa siku ndio imekuwa shida kwa tunataka tupate tu thibitisho kwamba huyo Rajabu ni nani.
He, jamani, Rajabu shemeji yangu.
Ndo yani shemeji yake. Yeye anasema Rajabu wa kwako.
Eh, eh. Maana kwanza nicheke. Yamekuwa hayo. Jamani, shoga yangu mimba inampeleka vibaya. Kwani we nani? Sasa we shemeji yake au we nani au bwana wake? Maana naona mnanichanganya hata sielewi.
Hamna dada yangu mimi.
Au we kakake Rajabu au mdogo wake?
Hapana. Hapana, mimi nauliza tu, yani nitaka niulize. Mimi nafanya challenge kwa ni nitaka tu nijue kwamba Rajabu ni nani.
He, jamani mnawafanyia challenge hadi wajawazito. Maana kwanza nicheke. He, muulize yeye atakujibu Rajabu ni nani. Maana naona kama mnanienjoy tena mimi sasa.
Haya sawa. Haina shida dada, kuwa na amani.
Haya.
Ona hii swala ipo serious bana. Dada. Dada. Ipo serious. Chukua simu yako. Yep. Aya, tuambie, tueleze tu kibinadamu. Huyu ni mume wako, kumbuka. Usipagawe na wanaume wa nje. Mimi kwa ushauri wangu usipagawe na wanaume wa nje. Huyu mwanaume wa nje kama atakuna mzigo, toka kwa mume wako nenda kakae kwake hata mwezi mmoja tu. Akulisha, akuvisha, kila kitu akudumie yeye, ndio utakuja kuona kazi ilivyo.
Kwa hiyo ni mshauri wa mahusiano.
Hapana.
Kwanza nikuulize, umeoa?
Hapana.
Ah, basi achana na ndoa za watu.
Kwa nini?
Mzigo usio kuhusu usiubebe.
Hivi ni kitu gani kinakupa kiburi wewe? Hiyo jeuri unaitoa wapi? Kwa hiyo Rajabu au?
Nimekwambia Rajabu simjui.
Na huyu rafiki yako
Nimekwambia huyu ameelewa. Alafu huyu hii ndoa haipendi. Kwa hiyo uenda hapa anajaribu kuchonganisha tugombane ili aingie.
hawezi kuchonganisha hali ya kuwa hafahamu kama uko na mimi au umemwambia kama tuko wote?
Una gani kama ajui?
Si umeongea naye kwenye simu hapa?
Je, kama nyie mnawasiliana?
Umemwambia kama tuko wote?
Je, kama nyie mnawasiliana?
Nani?
Wewe na yeye.
Niwasiliane naye, nina namba yake?
Nitakuaminije?
Ninamfahamu.
Nitakuaminije?
Unataka ugeuze kibao, sio?
Hapana.
Ila
Nitakuaminije?
unataka nifanye nini ili uamini?
Ah, mtajua wenyewe.
Si rafiki wa kwako? Sikiliza, ili swala sitoliachia. Nishakwambia nani Rajabu. Narudia, Rajabu ni nani?
Bwana Rajabu, Rajabu si mtu, si ushasikia jina Rajabu au?
Aha, ni mwanaume mwenzangu, si ndio? Kwa hiyo unatumiliki wanaume wawili eh?
Eh, ni mwanaume mwenzi.
Uko na mimi na Rajabu.
Anayemiliki ni Mungu, mimi ni mtu, siwezi kumiliki mwanadamu.
Kwa hiyo unatugawia wawili, si ndio?
Mimi au sijui umeyasema wewe.
Ila
Dada umeniambia nikae kimya lakini una jeuri. Una jeuri.
Wewe kaka ya kuhusu, kwa nini unaingilia ndoa za watu?
aya musi kivipi
Hata kama nihusu, acha.
Alafu kwanza hayo umeanzisha wewe, kwanza leo kwamba tufanye challenge nani?
wakati yeye pia umeona?
Mimi si nimekuomba. Si nimeomba hapa? Umekubali?
Kwa hiyo umetumwa.
Kwamba mimi ndio nimetuma nani sasa na Rajabu.
Umetumwa. Aliyekutuma nani?
Rajabu.
Usione watu wana amani umekuja kuingilia. Haya, umelizika sasa, umepata ulichokuwa unakitaka.
Dada.
Sikiliza brother, sikiliza, haujakosea, sijui unanielewa?
Umepata ulichokuwa unakitaka?
Haujakosea. Sikiliza wife, huyu hajakosea. Kwanza nimepata ukweli, na mpaka anaulizwa anasema au na wewe ni mume wake, manake inaonyesha wewe huku nyuma, mimi nikisafiri tu huku nyuma wewe unagawa. Kila mwanaume ni wa kwako, si ndio? Manake hata huyu anaongea naye anasema au na wewe ni mchumba wake mwingine, manake wapo wengi. Wife, unakosa nini kwangu? Sawa, mimi ni mtu wa kusafiri kila siku, lakini nakuhudumia, sio? Unanielewa? Nafanya kila kitu mke wangu ufurahi, unavaa vizuri kwa ajili yangu. Shida nini?
Oya, sikia. Namhitaji Rajabu.
Mchukue.
Dada, wewe kabila gani?
Nimchukue?
Mchukue.
Nimchukue Rajabu. Yuko wapi?
Utajua mwenyewe utakayoenda kumpata.
Okay, poa. Hii si simu yako. Nimenunua kwa hela yangu eh.
Sasa simu yangu unapeleka wapi?
Basi, hamna shida, acha nikae. Si unataka nimchukue Rajabu?
Ah, basi subiri.
No, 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 namtaka Rajabu.
Lakini nimekwambia mimi Rajabu simjui.
Namtaka Rajabu. Hii simu nimenunua kwa hela yangu. Kwa hiyo sikununua uwasiliane na Rajabu. Nimenunua hii simu ufanye mawasiliano na mimi na ndugu zetu ambao wanakusaidia wewe na wananisaidia mimi katika kukutunza wewe. Yanapotokea matatizo yetu, hao ndio ilitakiwa wawe sehemu. Lakini Rajabu ndo nafanya naye mawasiliano mara kwa mara, na inaonyesha hii simu nikikaa nayo nitapata mambo mengi. Achilia la Rajabu. Kuna jambo jingine litakuja. Acha ikae kwangu. Si hela zangu ndo zimenunua simu mama.
Lakini tusifikie huko.
Tutafikia tu.
Tusifikie huko.
Kama hutaki tufikie huko, niambie who is Rajabu.
Rajabu.